Amina. Kwa jina naitwa Lulu Mwanjelwa, nimetokea kanisa la Baptist Simike kwa Mchungaji Kaniki.
Amina.
Nimefurahi kushiriki pamoja nanyi.
Amen.
Asante.
Makofi mengi kwa ajili yake. Haleluya. Kuangalia. Weka tu kwa karibu. Sasa njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele salimia. Dennis take
Kwa jina naitwa Elizabeth Waha, ni mtoto wa mama.
Makofi mengi kwa ajili yake. Leo ni siku
Njema.
kila aliye na tumaini anapokanyaga katika huduma hii hatabaki kama jinsi alivyo.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Leo tu ninashuhudia namna hiyo, nikupatie tu baadhi ya shuhuda za watu wachache vile ambavyo Mungu anawapigania. Amen.
Amen.
Brother Tuntufye, unaonaje Yesu alivyo mzuri kwako?
Amina.
Karibu shuhudia kidogo vile tu Mungu anapozidi kukupenda. Welcome. Makofi mengi kwa ajili yake. Wakati jamaa anakuja hakuwa hivi, lakini sasa ni gentleman hatari.
Amen.
Yaani hata zile ofisi nyeti zile unakaribishwa. Si ndio? Unasema kidogo afu
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Tuntufye Kapalisia. Kwa kweli mimi yani nilikopita mpaka mimi mwenyewe najiogopa kwa kweli.
Amina, amina.
Yaani nilikuwa ni mlevi yani wa kutupa kabisa.
Amina.
Lakini Mungu kwanza nilikuwa napita siku hiyo nilikuwa nimeelewa sana jana yake asubuhi, yani sana, yani sana.
piga zindua koki.
Sababu mimi nilikuwa nikilewa na nilikuwa na bahati Mungu ananipa pesa nyingi sana nilikuwa nakuwa nazo. Yaani nikienda kwenye pombe yani nahakikisha mpaka pesa zimeisha. Yaani hata ziwe 200,000 laki ngapi, kunywa pombe wananiibia hapo hapo, wanafanya nini? Kwa siku nilikuwa nimekunywa pombe nikasema, ngoja hii hali mpaka lini? Ngoja leo niende kanisani.
Amina.
Kuna kanisa nilikuwa nasikia kwenye redio lipo Juhudi kule, nilikuwa nasikia kwenye redio sema mchungaji nani sijui kwenye liko Juhudi. Kwa nilikuwa napita yani nikasema nipande bajaji na hela nilikuwa nayo.
Amina.
Nikasema hapana, ngoja nitembee kwa mguu nipite huku Mwenge, afu ndio nikatokee tu Juhudi.
Amina.
Nikawa napita hapa nje hapa. Nilipofika hapa, afu siku zile alikuwa anahubiri mtumishi nani hapa, ndio alikuwa anahubiri yeye. Nikaona kama anaongea maneno ambayo yamenigusa. Sababu nilikuwa napita pembeni kabisa hapa, akanigusa hapo hapo, nikasema, ngoja niingie tu hapa hapa kanisani.
Amina.
Kuingia hapa kweli nikakuta anachokufundisha ndio vile vile vinanigusa mimi.
Amen.
Tangia siku hiyo kwa kweli yani Mungu amenibariki mpaka hivi.
Bwana akubariki, neema ya Mungu iwe juu yako na Bwana akufungulie milango na kuzidi songa mbele katika jina la Yesu. Amen. Dogo, hebu nipe ushuhuda jinsi ambavyo Mungu anafanya mambo kwako. Tathmini ya miezi mingapi toka ile siku anafika, unakumbuka sana alikuwa na mwenge namna hii, hapa ni penyewe au sio penyewe? Sasa leo hebu tuambie dogo, watu kule nyumbani wanakufuatilia, ibada hii inakwenda live, karibu mbele hapa, sema vile ambavyo Mungu amekutendea mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Natumia mic brother.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Hongereni na kazi ya Mungu.
Amina.
Nawapenda. Kwa majina naitwa Marius Robert James, nimetokea mkoa wa Kagera.
Amina.
Kiukweli aliyenishuhudia ni Brother Raymond hapa. Nilikuwa sisali, lakini alivyonishuhudia tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani mkesha mwaka mpya mwaka 2025 nilipookoka. Baada ya kuokoka, sisi nyumbani wa Katoliki na tumezaliwa watoto 6, wa kike 5, mvulana mmoja, na ni wa pili kutoka mwisho. Kwa hiyo mzee alivyosikia nimeokoka, mtoto wa kiume mmoja akasema nitengwe kabisa. Kwa hiyo akawa amenitenga, nilivyotenga lakini akakomaa. Lakini namshukuru Mungu, juzi amenipigia simu akasema niendelee kukomaa na Yesu. Kwa hiyo nawapenda sana.
Amen.
Amen. Ameongea in short kabisa namna hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako mambo ya Yesu yanafurahisha wewe.